Okay. Minazidi kukupeleka mbele katika mashine bomba smart wanaita COVID-19, unaweza kuita corona. Katika episode ya 8 ndo hii hapa, tunazidi kusepa mbele. Hii picha utaipata kutoka pande za Kariakoo ya Agrey. Hai pale pale kwa mtu wangu kweli anamuita Niga Msafi. Angobongo moja hiyo. Basi ndipo unapoweza kupata dude la ukweli hapa. Okay, kumbuka hii ni episode ya 8 ya COVID-19. Karibu sana. Basi tuendelea pale wakati Manyamera wamemtoa bosi wao. Kumbuka huyu bosi aliweza kuchukuliwa katika nchi ya Australia. Hey! Sasa bosi akaletwa, wakafungua gari zao mzee, hadi pia wameweza kumteka mzee mmoja wapo pale. Let's go! Funga mlango wa gari, gari ikaondolewa. Twende! Sasa kule ndani alo kuna shida. Kule ndani kuna shida. Yule bwana amewaeleza watu, kwa nini tuendelee kubaki hapa wakati pia na sisi tunahitaji kutoka nje? Alafu pia akasikiliza. Unajua kuna watu wana nguvu, tunasema power of convincing. Wana nguvu ya kushinikiza. Ukiongea jambo kuna watu wanawafuata. Ni kama wanasiasa fulani. Bwana akawataka watu wote kutoka ndani. Tusio wajinga, tusio pumbavu, tunafungiwa ndani sisi wakati mtu mwingine ametoka. Tunatoka. Lakini kumbe hawajui kufanya jambo hili ni kwenda kuangamiza watu wengine. Maskini ya Mungu wanatoka. Hatari. Madaktari mzee kashangaa kumpata askari polisi amepata shida. Sasa wanamsaidia askari polisi, anambia tafadhali jaribu kusimama. Vipi, unajisikia poa? Jamaa akasema yuko poa. Twenzetu akakamata bunduki. Sasa jamaa anakuja. Basi huko ndani wakarudisha taa sawa sawa. Kuna askari mwingine ambaye alikuwa akimlinda yule bwana. Jamani, mtazameni hali yake jinsi ilivyo. Tazameni hali yake. Jamani, naomba mtulie. Madaktari wakitaka watu wote watulie na warudi katika vyumba vyao. Kumtazama, da, amekufa. Amekufa lo. FBI, kitengo cha polisi katika nchi ya Marekani, kilikuwa kimewasili hapo. Waandishi wa habari katika usiku huo tayari walikuwa wameweza kuwasili. Hey! Hello. Hatari kweli kweli. Yaani ilikuwa ni hatari kweli kweli baada ya wale mabwana kuja kumchukua bosi wao. Kumkomboa kutoka katika mikono ya polisi, lakini pia katika kituo cha uangalizi wa wagonjwa. Basi wakati huo mgonjwa mwingine akaletwa hapo maskini. Peleka kule Dr. Taylor.
What's going on?
Nini kinaendelea? Akaambia leo unamkumbuka yule mfungwa, kuna watu wamekuja kuvunja hapa, wamemtorosha mfungwa na watu wote wametoka ndani. Na maana gani? Akaambia ndio.
Oh my God.
He Mungu wangu. Akaambia ndio. Watu wote ambao walikuwa wakiuguzwa kule ndani wamekaa kule, tumeweka quarantine, wametoka. Jambo lilikuwa ni hatari, lakini ghafla kuna gari moja iliingia pale, mama mmoja na haha. Dr. Taylor. Dr. Taylor. Huyu mama ana nini? Haro.
God.
Alikuwa ni yule mama ambaye mtoto wake alikuwa anakohoa nyumbani. Doctor anasema oh my God. Mama anamkumbatia mtoto wala hajali kama anaenda kupata maradhi hayo baada ya muda mfupi. Mama anambeba mtoto wake. Watu wanapiga picha, ni jambo la kutisha kweli. Maana mama kama amembeba mtoto wake kuanzia nyumbani mpaka kumleta hospitali, maana yake tayari maradhi hayo ameshapata. Ni jambo la kutisha kweli kweli. Ugonjwa huu unaanza kutafuna dunia taratibu. Taratibu taratibu unaanza kutafuna dunia lo. To be continued. Maana yake inaendelea. Kumbuka hii ni CD yetu ya kwanza. Katika mashine bomba smart wanaita COVID-19 katika CD ya kwanza. Sasa tunaenda kuitafuta CD yetu ya pili ya COVID-19. Epuka kushikana mikono. Epuka kugusa sehemu ambazo unahisi watu wengine wanagusa, kama kwenye ngazi, kwenye daradara, katika sehemu ambazo zinashikwa. Epuka sana kugusa maeneo hayo. Lakini pia kukaribiana sana. Epuka kumkaribia mtu sana kwa ukaribu. Ni shida sana hiyo. Itakuletea shida sana. Maana huwezi kumjua ni nani amepata maradhi hayo.
Kila mmoja anahitaji kumlinda mwenzake, maana kumlinda mtu mmoja sawasawa na kuulinda ulimwengu mzima. Pasingari kutenda hivyo, basi wote tunateketea na dunia hii hakuna atakayebaki kwa namna hiyo, yaani hakuna atakayebaki. Mimi wananiita Diva Rastana, unaweza kuniita Konde Boy, Konde DJ. Hii ni CD yetu ya kwanza na tunaingia katika CD yetu ya pili. Kwa hakikisha unapata CD mbili. Kwa wewe wa kwanza uliweza kupata hii CD, lakini najua kwa baadaye watu wataunganisha, itakuwa ni CD moja tu. Leo ukipata original maana yake unapata CD mbili, ya kwanza na ya pili. Hii ni CD ya kwanza, na mimi nazidi kukusogeza mbele katika mashine bomba. Katika CD ya pili itakuwa ni episode ya 9 na kuendelea. Okay, karibu sana.